Yes, karibu sana kwenye The Love Bite.
Kwamba nenda sasa mwambie wazazi. Kabla ya kumwambia mzazi aliyekuzaa kabisa, binti na kijana mnaonitazama, mwambie kwanza kiongozi wa dini, kulihakikisha hili jambo kwamba ni lenyewe.
Kwa vijana
Sasa hatua ya pili ni kwenda kwa wazazi.
Kwenda kwa wazazi ndo hatua ya pili.
Unajulisha kwamba baba, nimepata mwenzangu. Na sasa katika hilo wazazi wenzangu wanawaambia hivi kwamba kama binti amekuheshimu, amekuletea ripoti hiyo, ni vizuri ukamsikiliza badala ya kumdismiss. Nini unataka kuniambia nini? Ujinga gani? Kwenda huko. Sasa unapomfukuza na amekuheshimu, amekuripotia, ni mtu.
Unapata lunch na mvulana.
Haitakiwi hiyo.
Wewe uliwahi kuona mbuzi na simba wanakutana kwenye kichaka kwamba tu alafu wanaachana? Si
Kwamba swala zima la uchumba linapaswa kuweza kuwa na heshima yake.
Ndio nawapa elimu hivyo. Hii si ndio elimu nawapa. Binti ajiangalie sana, asimlilie lilie sana huyu mwanaume, kumuelemea, kuombaomba, sijui kavocha, sijui mchumba wangu sasa sikukuu inakuja sina nguo mpya. Inamhusu nini huyu mchumba? Maana akishaingia kwenye magarama gharama hayo, italeta shida.
Sasa kwa mfano dokta,
Italeta shida.
watu wanapendana na ni wachumba tayari, lakini wameenda kupima masuala mazima ya afya. Mmoja amekutwa na ana changamoto pia virusi vya ukimwi, lakini mwingine yuko salama, lakini wote wanapendana na lengo lao ni kuweza kufunga ndoa kabisa, si ndio? Watu kama hao unawazungumziaje?
Mimi nazungumza kwamba imeishia pale, historia inaishia pale, haifungwi hiyo. Hiyo haifungwi. Ikitokea ni mke na mume, baadaye wakapima akakutwa mume ana ukimwi au mke ana ukimwi, hatusemi wavunje ndoa. Waendelee na kuna namna ya kuwasaidia. Lakini kwenye uchumba hatuwezi kuruhusu huyu kijana ameonekana na virusi tukapitisha hiyo ndoa ifungwe.
Kwa nini isipitishwe na watu wanapendana?
Usalama wa huyu mwingine ni usalama wa huyu mwingine. Kama hawajakutana, hatuwezi kufunga hiyo ndoa kwa usalama wa huyu mwingine.
Lakini pia dokta, ni muhimu zaidi kumhudumia mwanamke au mwanaume katika nyakati za uchumba.
Hapana kabisa, kwa herufi kubwa hapana. Ikitokea hivyo, iwe imezungumzwa na wahusika na iwe wazi sana, iwe wazi sana. Nina maana yangu, wakihudumiana kisirisiri.
Wawe rasmi. Mambo mawili, rasmi kwa maana ya heshima yao, rasmi pia katika mpango wa Mungu.
Kuna hiki kitu ambacho vijana wengi huwa wanapenda kusema kwamba ukiwa unapika mboga lazima uonje chumvi, usikie chumvi imekoleza au haijakoleza. Sasa unakuta vijana wengi sana wanakuwa wanaamini ni bora wakutane kwanza kimwili, wafahamiane kiundani zaidi, huyu aanze kumfahamu mwenzie, lakini pia huyu aweze kumfahamu mwenzie, ili pindi ambapo watakapokuja kuingia katika swala zima la ndoa kusiwe na changamoto tofauti tofauti kwamba huyu ni mgumba, huyu aweze kazaa na nishamuoa, nishalipia mahali, hata kuja kunizalia watoto. Ili
Ana hawala yake chuo kikuu Marimbe, ana hawala yake CEB, CB nini, chuo cha elimu ya biashara. Nina hawala yangu Bukoba. Anasoma form 6. Hawezi akasema mchumba wangu. Mchumba wako ambaye wanakutana kila kimuhitaji. Na huyu binti akipata likizo anasema likizo hii nakwenda Arusha kwa mchumba wangu, likizo hii. Sasa unaenda kupokelewaje huko kwenye hiyo likizo? Si mnalala chumba kimoja. Sasa ni mke na mume au ni nini? Ni uwawala tu. Na uchumba umeishia hapo. Mimi nakwambia hivi, hasara watakayopata mabinti ndio hiyo. Kijana akishakufunua akakuta ulivyo, uchumba unaishia pale. Kwa sababu alivyotegemea anakuta sio hivyo, ndio wewe ndio uliita kuonja hiyo. Alivyotegemea anakuta sivyo. Alafu ndio anakuta kumbe naonaga kama ana matiti, kumbe ana titi moja. Moja lilishakatwa saratani ya matiti. Amejua sasa kwa kuwa umejifunua binti yangu. Unaona? Na sio hivyo tu, na mambo mengine mengi, hata makalio uliokuwa anayaona yanamzuzua, kumbe makaratasi yale ya bandia. Sasa umekwenda kukutana naye kimwili, sinabidi uyatoe makaratasi uende kuoga. Hajaona jinsi ulivyo. Siri imetoka. Nakwambia utatoka kwenye hicho chumba mwanangu, na uchumba ni mwisho hapo hapo. Sasa mimi nasema kwa herufi kubwa, hakuna kukutana kimwili.
Huyu anaitwa mwalimu, lakini pia ni daktari wa masuala mazima ya kuweza kujadiliana masuala ya ndoa. Ameweza kutuelezea masuala tofauti tofauti ya kiuchumba, Jacob Mutash. Leo tumeweza kuzungumza naye vingi sana. Mimi naitwa Ben aka The Love Guy ndani ya The Love Bite. Tumepata bahati ya kutembelewa na Na mtu huyu na tumeweza kupata vitu vingi sana kutoka kwake. Huu ni mwendelezo tu. Tutakuwa tunaendelea kuzungumza masuala tofauti tofauti ya mahusiano kwa ajili ya kuweza kujengana zaidi, hususan vijana kuweza kupata uelewa zaidi pale ambapo wanapokuwa wanatamani kuweza kuingia katika ndoa. Hii ni The Love Bite ya VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook, X, Instagram kwa jina la VOT Media, lakini pia YouTube kwa taarifa zaidi. Asante sana.